Ebana, ndani ya mwezi huu wa saba wasanii wengi wanakuja na project zao, I mean ngoma, yani wanatoka na ngoma, lakini kwa upande wa Alikiba pamoja na Marioo wameendelea kututisha kwamba track yao itatoka ndani ya mwezi huu wa saba na itakuwa ni lit sana sana sana. Marioo kipindi cha nyuma hapo alitufahamisha kwamba na ngoma na Alikiba na ni kubwa sana na ni kali, na ikija kutoka basi itakuwa ni gumzo kubwa sana. Na leo Alikiba mapema sana kupita katika akaunti yake ya Twitter ameandika kwamba last night I made a smash hit, akaweka na emoji za moto pale. So anamaanisha kwamba usiku wa jana akaweza kuandika ngoma ambayo ni kubwa na ni smash hit. Umeona, ikaweza kutuonyesha vitu kaa hizo. Lakini kuna video ambayo kwa sasa hivi inaenea sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Alikiba pamoja na Marioo wakiwa studio pamoja na wasanii wengine pamoja na maproducer kibao. Hiyo video sasa hivi imeweza kuchukua nafasi kubwa sana, na katika maongezi ambayo yalikuwa yakisikika humo ndani, Marioo alisikika akisema kwamba track yake na Alikiba kama haija hit basi adaiwe shilingi milioni 50 ataweza kuzitoa. Maongezi yao yalikuwa ni marefu sana, na hiyo video imevuja na ipo katika mitandao ya kijamii sasa hivi imechukua nafasi kinoma noma. Kama haujaiona hiyo video, pata nafasi hapa ya kuweza kuiona hiyo video na sikiliza maongezi ya Marioo na Alikiba na washikaji wengine the way vile ambavyo walivyokuwa wakiongea.
Eti mjini kuna nini? Hapo katikati kuna nini hapo? Katika baridi wanawake watulingia sana hapo katikati hapo kuna nini?
Kuna baridi hapo. Kwa watu wenyewe sisi wanaume.
Kuna nini hapo katikati hapo?
Kuna nini hapo?
Piga basi kapasi. Piga basi hiyo clip.
Kama sishampigia sana anakuja.
Eh bwana,
Kapokea?
Hii ngoma isipo hit. Ukisema unatoa bei gani?
Milioni fisi.
Mimi nasema hivi. Hii ngoma kwa sikio langu nilivyoisikia. Mzee. Moto. Isipoiti au sio kuiti, yani inachafua mazingira, yani mtaa mzima, yani watu kama ndio wanasikia hiyo ngoma. Yani inachafua mazingira. Isipofanya hivyo mdai milioni 50.
Haidani peke yake.
Shahidi nani? Mimi hapo.
Mimi hapa kwa shahidi tuko.
Ndio muokozi.
Yaani yai kwa shahidi kapasa shahidi 50.
Chama mdai milioni 20 ujue.
Amedai. Amedai Kuiti vipi unavyosemea wewe, tunaweka mpimo
Isipoiti, yani sio kuiti, kuiti zaidi.
Bahari inapasuka.
gani?
Oya, yani mpaka watu wadogo, unajua watu wadogo wale wanaonimba.
Watu wadogo.
Watu wadogo wale wanaokua wanaimba nyimbo. Watu wazima wale ambao yani muziki hawafuatilii sana wanaimba hiyo ngoma, yani inachafua.
Twendi vipi?
Mwateni mimi ndio mkubwa wangu.
Alright, so tumeweza kuona hapo pamoja na kusikia, umeona. So tusubirie bana ili dude. Kama halija hit, Marioo kaweza kusema hapo kwamba kama halija hit litachafua mtaa Ilogoma na adaiwe shilingi milioni 50 kama itakuwa haija hit. So maoni yako ni nini? Tufahamishe kwa upande wa comment hapo. Lakini pia kwa update zaidi endelea kufuatilia MiniTalk hapa hapa. Subscribe, like, comment, share kwenye mitandao yote ya kijamii. Tunapatikana kama MiniTalkTz. Mimi naitwa Ludo na sign out for now.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram MiniTalkTz. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii. MiniTalk, just do it.